Modern technology.
Na tukisalia masuala yanayofungamana na ukulima ni kwamba hatimaye wakulima katika kaunti ya Nyamira wamepokea mbolea ya bei nafuu kutoka kwa serikali. Wakizungumza katika hafla ya kuzindua usambazaji wa mifuko 3,000 ya mbolea hiyo Ugani Ekerenyo katika kaunti ya Nyamira, katibu wa Wizara ya Kilimo Okello Harsama na baadhi ya wabunge kutoka eneo la Gusii wamesema kuwa wakulima watachukua mbolea hiyo katika maeneo bunge ili kupunguza gharama ya usafiri na mwendo mrefu kwenda katika maghala ya kuhifadhi nafaka. Aidha, waziri wa kilimo Nyamira Alice Manoti amesema kuwa serikali ya kaunti hiyo itashirikiana na serikali kuu katika usambazaji wa mbolea.
National Cereals Board, mahali fertilizer inagawiwa na wakulima wengi. Kwa hivyo leo tumeamua kufungulia nyinyi cereal board yenu hapa hapa hapa.
Serikali imesema ya kwamba mbolea itachukuliwa katika constituency level. Wananchi hawatakuwa wakienda Nyansiongo kuchukua mbolea. Mbolea itapatikana hapa mahali walipo, kwa sababu hawako Nyansiongo, watu wako hapa Ekerenyo.
We have received this fertilizer, which we missed in the first season, but we are here. We will catch up with the rest. We shall be working very closely with the farmers so that we ensure that we get optimum production from the mbolea that has come.